Tufanye nini ili tuweze kuachana na yale mambo ya awali? Hatua ya kwanza tumekuja kuta ni kukimbia, kuacha yale ya awali, kuanzana na yaliyo mema yaliyomo ndani ya Yesu Kristo, yanayompendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Tuje kuona hatua ya pili. Tuje kuona hatua ya pili ambayo itafanya sisi tuweze kuachana na yale mambo tuliyoachana nayo yale ya awali, na tuweze kuanzana na mambo yaliyo mema na mambo yanayompendeza Mungu. Hatutaenda mbali, ni hapo hapo tu Wafilipi sura hiyo hiyo versi yake ya 14 hadi 15. 14 hadi 15 inatuambiaje? Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tunzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu ya njia ya Kristo Yesu. Sisi sote tuliokomaa tunapaswa kuwa na msimamo huo huo. Sisi tuliookoka tunatakiwa tuwe na msimamo. Na kuja kupata neno la pili hapo ni kuwa na msimamo. Tunakuja pata neno la pili ni kuwa na msimamo. Msimamo ni pale mtu anafanya hatua ya kusema kuwa mimi hapa nimefika, sitoki tena. Mimi hapa nimefika, haya nimeridhika nayo. Hakuna mwingine yule ambaye anaweza akaja akanitoa hapa. Hakuna mtu yeyote yule ambaye atakayeweza kunitoa hapa tena ili kunirudisha kwa yale mambo niliyoyatenda ya awali. Tunaelewana vizuri?
Ndio baba.
Mtu anapochukua alama ya msimamo, anataka kukisamini kile kitu alicho nacho.